Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Watazamaji, William Samoei Ruto bado anaendelea na ziara zake za maendeleo pamoja na kisiasa kule mkoa wa Pwani. Hapo jana alikuwa kule Mombasa County na siku ya leo ameendelea na hizo ziara zake kule maeneo ya Kwale County. Lakini kuna mambo kadhaa, mtazamaji wangu, ambayo ningependa kukuelezea ama changamoto kadhaa ambazo William Samoei Ruto anakumbana nazo katika hizo ziara zake za maendeleo pamoja na kisiasa. Unajua William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, sasa hivi amekuja kugundua kwamba kuna maeneo ambayo hapa nchini Kenya hawezi akakubalika kwa sababu ajenda zake ni zile zile, tutapanga, tumetenga, tutafanya hivi, lakini mwisho wa siku, mtazamaji wangu, unapata ya kwamba zile zilikuwa ni fake promises. Anawaahidi wananchi hospitali, anawaahidi wananchi barabara, anawaahidi wananchi shule, anawaahidi wananchi stima, lakini hakuna jambo hata moja ambalo linatimizwa katika hizi promises za William Samoei Ruto. Na siku ya leo akiwa kule Kwale, mtazamaji wangu, wananchi hawakujitokeza kwa wingi ukilinganisha na vile ambavyo wamekuwa wakijitokeza maeneo mengine ambayo William Samoei Ruto amekuwa akizuru hapa nchini Kenya. Unajua ni jambo la aibu sana, mtazamaji wangu, kiongozi kama Rais William Samoei Ruto kuwa heckled ama kupigiwa makelele wakati anajaribu kutoa ile hotuba yake. Baada ya William Samoei Ruto kuzomewa na kufukuzwa kule Isiolo, amekaa kwa muda sana kabla ya kufikiria ni eneo gani ambalo sasa ataelekea tena kufanya maendeleo na ziara zake za kisiasa. Na ndio unaona baada ya kutoka kwenye mazishi ya aliyekuwa babake spika wa bunge la seneti yule Amason Kingi, William Samoei Ruto bado yuko kule mkoa wa Pwani, anaendelea na ziara zake za kisiasa, lakini changamoto ni zile zile, watazamaji wangu. Wananchi wanazidi kumzomea, wananchi wanazidi kumpigia kelele, akizungumza unapata wanasema hapana, hiyo ni uongo, kwa sababu wananchi hawawezi kukubali kudanganywa wakiona, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo William Samoei Ruto amekuwa akiwapromise wananchi na mpaka wa leo hayajawahi kutimizika. Mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kuitazama hii video ya William Samoei Ruto akiwa kule maeneo ya Kwale County ambako ameendelea kuwa promise wananchi mambo ya stima, mambo ya hospitali, mambo ya barabara, mambo ya kuwajengea shule. Hizo zimekuwa ni zile ajenda za kawaida za William Samoei Ruto za kupanga na kutenga. Lakini mtazamaji, kabla sijakuwekea hii video, na kwamba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
30 ya kuendesha hii mradi wenu hapa. Wewe gavana, utawaziri mama mwenzako Deborah Mlongo yuko hapa, mtazungumza lugha ya wamama. Hiyo milioni 30 ipatikane, hii Mkungani iinuke, ndio watu wa hapa wasihangaike kutafuta matibabu, matibabu ipatikane pa karibu, na nyinyi nyote muweze kusonga mbele wakati Kenya inasonga mbele. Ama ni aje watu wa Mkungani? Si namna hiyo? Mimi vile vile nataka niwashukuru kwa sababu mbali na matibabu haya yanayopatikana hapa, tumekwisha kubaliana ya kwamba mambo ya matibabu yaanze pale kijijini. Kila kijiji sasa tuko na community health promoter. Hawa wazee na kina mama mnaona na nguo za blue, tuko na hawa community health promoters 1670 hapa Kwale. Mama Achani pamoja na serikali ya kitaifa tumeungana kuhakikisha ya kwamba matibabu yanaanza kijijini. Muuguzi wa kwanza pale kijijini ni CHP. Hawa zamani walikuwa volunteers, lakini sasa tumewaweka katika mpango ya kuwapatia marupurupu kidogo, kwa sababu wanachangia sehemu kubwa katika mambo ya matibabu ya taifa letu la Kenya. Sababu hiyo mimi nataka niwaulize wananchi. Sasa pale nyuma tulikuwa na mfumo wa afya ambayo ilikuwa inapendelea sana watu wenye ajira na watu wenye uwezo. Lakini sio watu wenye uwezo na ajira peke yao wanakuwa wagonjwa. Kila mtu anakuwa mgonjwa, ni kweli ama si kweli?
Ndio tukasema kama serikali, na niliwaambia kabla ya uchaguzi uliopita ya kwamba mambo ya NHIF ambayo ilikuwa inaegemea sana watu wenye ajira na watu wenye uwezo, tutabadilisha, tuweke mfumo wa matibabu ambayo inajumuisha kila mwananchi, awe na kazi asiwe na kazi, awe na uwezo asiwe na uwezo. Na tumesema nyinyi ambao mko chini pale na hamuna uwezo wa kulipia, serikali ya Kenya itawalipia. Nataka mnisikize vizuri zaidi. Tunaelewana ndugu zangu? Sikizeni vizuri. Pale nyuma bima ya afya ilikuwa ni ya watu wenye ajira na watu wenye uwezo. Na sababu hiyo watu maskini, watu wa chini wakawa wamebaguliwa. Mtu akikuja hapa anapata nafasi, akiambiwa aenda katika hospitali ile nyingine hana uwezo. Wengine wanaenda wanauza mali yao, wanauza ng'ombe zao, wanauza ardhi zao kulipia gharama ya hospitali. Ndio tumesema katika mfumo huu mpya wa Social Health Insurance, sasa kila mwananchi atakuwa na bima ya afya itakayosimamiwa na serikali. Wewe ambaye huna uwezo, tutakulipia kama serikali. Wenye uwezo watalipa kulingana na uwezo wao. Wenye kazi watalipa kulingana na mapato yao. Kila Mkenya ajumuishwe katika mpango wa afya wa taifa letu la Kenya. Mkenya akienda hospitali asirudi tena kuuza mali yake kulipia gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali iwe ni haki ya kila Mkenya kulipiwa na mpango wa bima ya afya na mpango mzima wa serikali ya Kenya. Tunaelewana jameni? Sasa nyinyi wananchi wa Mkungani, nataka msikize vizuri. Sehemu yenu lazima pia mtimize. Kila mmoja wetu hapa ajisajili. Kujisajili ni bure. Unasema jina yako ni mama fulani, mzee fulani, watoto wangu ni fulani na fulani na fulani, ndio tuwe na information. Tunajua katika hii zahanati kuna wananchi wangapi, ndio tuweze kuwapangia madawa kiasi gani inahitajika, wauguzi kiasi gani inahitajika. Lakini kama hujajisajili,
Wangu, kitu kimoja wananchi wamekuja kuchukia hii serikali ya William Samoei Ruto ni kwa sababu imekuwa ni serikali ya kupanga, kutenga bila kutimiza inachokipanga ama inachokitenga. Hatusemi ya kwamba William Samoei Ruto ni mbaya, tunasema ya kwamba yale mambo ambayo yanafanywa na serikali ya Kenya Kwanza ndiyo yanaonekana kuwa mabaya, kwa sababu kama William Samoei Ruto pamoja na serikali yake wangekuwa wanatimiza yale mambo ambayo wanawaambia wananchi, basi hakuna mtu ambaye angekuwa na ubaya na William Samoei Ruto na hata hawangemchagua tena kwenye uchaguzi wa urais ujao. Lakini mahali imefikia sasa hivi, asilimia kubwa zaidi ya asilimia 90 ya Wakenya wanaona ya kwamba kabisa William Samoei Ruto ni kama ameshindwa kuiongoza nchi ya Kenya, na kwa hivyo wanasubiria tu pale mwaka wa 2027 waweze kujitosa tena kwenye kinyang'anyiro cha urais, wananchi waweze kumpigia kiongozi mwingine tofauti ambaye ako na nia mzuri na kuongoza Wakenya kulingana na vile ambavyo atawaahidi, kwa sababu William Samoei Ruto yale mambo ambayo aliwaahidi wananchi pale mwaka wa 2022 ni kinyume sana na yale mambo ambayo tunashuhudia sasa hivi. Mambo ya high taxation, mambo ya corruption, abductions, killings, ni mambo ambayo mtazamaji wangu hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia huenda yakatokea ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. William Samoei Ruto alinyenyekea sana mpaka alionekana akilia kanisani ndiposa tu aweze kukipata hiki kiti cha urais, lakini baada ya kukipata, mtazamaji wangu, mambo sasa hivi ni tofauti. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakukumbusha uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.